Umepewa nywele sasa wigi weaving la nini? Nitashindwa mimi hii ligi ya umaskini. Nyoa pala upunguze hela ya mafuta. Hayo macho ulipewa ili unione mimi tu, kitu ambacho I'm so proud of you. Hayo ni maneno ya Roma, Roma ye mwenyewe, Roma Zimbabwe. Ngoja twende kwenye maneno ya Stamina. Hiyo shingo uliopewa siyo ya kuvalia mikufu, ni bora ukavaa tasbi ama rozari tukufu. Kifuani chuchu dede mpaka sijui ni saa ngapi. Umepewa tumbo ili tujaze dunia, sio la kulia kiepe ama nyama ama bia. Kuna sehemu umepewa sio lazima kuzitaja. Mungu Bwana kaificha katikati ya mapaja. Hayo maneno ni ya Stamina. Sasa wewe yapo, hebu niambie yupi katisha kwenye mashairi kati ya Roma Zimbabwe na Stamina yeye mwenyewe, nani katisha hapo? Hii ni nyimbo ya Rostam. Kama unafahamu, Rostam ni muunganiko wa Roma na Stamina, ndiyo katengeneza Rostam, na hii nyimbo inaitwa Sifa, na humu ndani amemshirikisha Ben Paul. Na ukisikiliza zaidi, nimependa majibizano fulani hivi kati ya Stamina na Ben Paul. Stamina anasema nifanye kama nipo peke yangu dunia nzima, afu Ben Paul anajibu anasema usinifanye kama yule ex boyfriend. Stamina pia anajibu anasema uko mikono salama, kwenda kwa wazazi lazima. Afu Ben Paul tena anajibu anasema nakupa vyeo makuruta. Majibizano kama hayo nimeyapenda haya majibizano, na siku zote nasemaga kuwa wasanii wakiwa wanaimba kwa mfumo kama huo kujibizana, kanaleta kama mvuto fulani hivi, na moja kwa moja hii ngoma inaweza ikawa ni hit, ama niseme tayari ni hit tayari. Na video ya hii nyimbo ni balaa tupu. Rostam wamebadilika kwa kiasi kikubwa. Director Deo Abeli anazidi kuonesha maufundi ya kushuti video. Tulimwona kwenye ile video ya Stamina pamoja na Professor J na 16 ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Baba. Tuliona kitu alichokifanya mule, lakini sio kwenye ile video tu peke yake, bali video nyingi Director Abeli anafanya wonders, hasa hasa kwenye hii video ya hii nyimbo inaitwa Sifa. Yani kashuti video kali, kacheza na mazingira tofauti. Lakini pia Roma ameamua kutuonesha mazingira ya Marekani, maana katufanyia tua humo ndani mazingira tofauti, mitaa tofauti. Kama mtu hujawahi kufika Marekani, basi umeshapata kidogo namna kulivyo na mitaa yake kulivyo. Na humu ndani wamebadilika hata kimavazi pia. Ukimwangalia Roma pamoja na Stamina kwenye video zao zingine, yani kimavazi na hii video wamebadilika sana sana, yani humu ndani wamekuwa mabitozi wa kutosha. Lakini hii video waliweza kushuti nadhani mara tatu siku tofauti tofauti, maana kama tunamfahamu Roma yuko Stamina na nimeshasema akatufanyia tour ya huko Marekani. Lakini pia Stamina pia ameonekana ameshuti hapa hapa Bongo, na inaonekana ni mazingira fulani hivi ya baharini, na inaonyesha wazi kabisa hakuenda huko Marekani labda kujoin na Roma. Lakini pia hata Ben Paul kaweza kushuti mazingira tofauti kabisa na ya Roma pia na ya Marekani. Tunaona Ben Paul amekuwa kwenye mazingira fulani kama ya Zanzibar hivi, na pia Ben Paul hajabadilisha mavazi kabisa, yani Kama vile walipanga tu siku kama leo tamshuti Ben Paul. Unafahamu Ben Paul ni mtu ambaye kwa sasa yuko busy, kwa hiyo inawezekana tu walipata nafasi kama tumshuti Ben Paul akamaliza ndo akaanza kushuti na watu wengine. Ben Paul amevaa nguo moja nyeusi kama t-shirt, afu kavaa jinsi jeusi, afu na koti kubwa juu mpaka chini la pinki, ndo hilo hilo mpaka video imeisha. Lakini pia Stamina kaonesha mavazi tofauti tofauti na location tofauti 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 na Ben Paul, lakini ni hapa nyumbani na Roma vile vile. Lakini pia inaonyesha kama Director Deo aliweza naye kukwea pipa na kwenda Marekani, maana jinsi video ilivyokuwa, yani ile ni jinsi video ilivyokuwa upande wa Marekani wakati anamshuti Roma, ndio vile vile ilivyokuwa upande wa hapa wa wakati anamshuti Stamina, pia ndio hivyo hivyo ilivyokuwa upande wa kumshuti Ben Paul. Inaonyesha wazi kabisa ni director ni mmoja na hawakuweza kabisa kuwa pamoja, yani mmoja ameshutiwa, mwingine akashutiwa, mwingine akashutiwa, kila mmoja kivyake vyake. Hebu ngoja nipite baadhi ya comment za wadau ama mashabiki wa Rostam. Nikianza huyu mmoja anaitwa Bura K anasema da, hii ngoma ni kali sana se, wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Stamina kamfunika Roma? Watupie like hapa. Kama nilivyoanza mwanzoni nikasema kati ya Roma na Stamina nani kamfunika mwenzake, maana wameoneshana mauwezo ya hatari. Na huyu jamaa ni mmoja hapo amesema Stamina kamfunika Roma. Lakini mwingine anaitwa Tado Boy Vevo anasema kali sana, mkali wao wapi, like za 254. Yeah, huyu jamaa kana anatokea Kenya, maana ni 2554, hiyo tunaifahamu ni Kenya moja kwa moja. Kuna mwingine anaitwa Lufunda Dimples anasema inaenda kushika trending leo, like twende sawa. Asa hii kwenda kushika trending sijajua, maana kwenye trending kuna msongamano hapa. Pale tunamuona Rayvanny anazidi kwenda kasi na wasanii wengine wanazidi kwenda kasi, wote wanagombania kwenye trending. Sasa hii inaonekana game la Bongo limechangamka. Sasa yupi ataenda kukamata pale namba 1, namba 2 ni yupi? Tutaona mbele. Huyu mwingine anaitwa Amingoso Fresh Time anasema Roma more fire, like yako kama umemkubali Roma. Huyu anaonekana amempa kura yake Roma. Lakini mwingine anaitwa Elia Obama Kuto anasema you really have fans, I thought I could be the first Kenyan to watch this. Wenyewe hawajaelewa hapo, ni watafsirie kidogo. Amesema inaonyesha wazi kuwa Rostam wana mashabiki kibao, na yeye alizania atakuwepo ni mtu wa kwanza kuiangalia hii video kutoka Kenya. Hii ni Friday News.